Sana. Karibu, mimi nimekufahamu muda mrefu na nitamani tukutane tuzungumze.
Asante sana.
Nashukuru Mungu kwamba umekuja leo. Ni muda mwafaka.
Asante sana. Nilikuwa nishaweka kidogo na hatua, ikabidi nichukue ukumbi wa pale Warehouse Masaki pale. Sasa nikaangalia kwa sababu hiyo tunastopisha, basi wanamuziki wetu, mabendi zetu za hapa, za muziki ya dance wote nikaongea nao nikamwambia mnataka mperform wote siku hiyo. Pale tuko na FM Academy yenyewe ya original, tuko na ikabidi niunganishe ile Akudo Impact yenyewe ya zamani itakuwepo. Nikaweka Twanga Pepeta takuwepo, nikaweka Town Classic takuwepo, nikaweka Tukuyu Band takuwepo, nikaweka Mzee Nguzo la Babusea na Mzee Hamza Kalala wana bendi yao na wao watakuwepo. Iko kama bendi saba hivi na Diamond Sound ya Liva.
Diamond Sound Live.
Milango yetu iko wazi kwa ajili ya kushirikiana na wabia, si ndio bwana?
Sawa sawa.
Ulikuja kwenye Tanzania Music Awards? Hukuja?
Nilikuwepo.
Ulikuja kwenye TMA?
Nilikuwepo, yes.
Uliona mwenyewe TMA, na sisi tumeitoa wapi?
Yes. Yeah.
Huku kwenye kumbi za mikutano, na sisi tumeileta, na ile tumefanya kwa miguu yetu BASATA, tunakimbia mzee.
Umeisogeza kabisa. Safi sana. Nilikuwepo. Mlinipa invitation Morisho kanipa invitation.
Sasa kuna zile zinazomfikia, lakini kuna zile anajua kabisa hapa nikienda kwa mapana napata.
Unapata kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo uliona pia tulichokifanya siku ile.
Kizuri sana. Ilikuwa kitu kikubwa.
Tunajitahidi kwenda na tunashukuru Mungu kwamba watu wameweza kujitokeza sasa, wanataka kuwekeza.
Sawa.
Na sisi milango iko wazi kwa sababu ni lazima tufanye pamoja. Yaani sisi serikali na private sector we have to join hands.
Exact.
Kwa hiyo mimi nafurahi.
Asante sana.
Nafurahi na tuendelee kushirikiana.
Nashukuru sana.
Tuendelee kushirikiana kwa sababu Wakongo wako wengi sana hapa wanafanya muziki.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo na sisi kama serikali tunahitaji tuwafahamu Wakongo wote hawa, tuhakikishe kwamba wanafanya kazi kwa vibali vizuri, na wasi tena wasi wakaishi tena wanajificha ficha.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuko vizuri. Unaona, mimi hapa kwamba kuletewa mambo mengi bwana hapa dokta bwana hapa kuna Wakongo wengi sana wanafanya kazi ya muziki hapa hawajasajiliwa BASATA. Mara maneno yako hivi.
Sawa.
Lakini mimi lengo langu si kuanza kuambia kwamba msifanye muziki, hapana.
Sawa.
Lengo langu kusema kwamba muziki fanyeni, ila mnakwama na kitu gani?
Sawa.
Nani anakubaliana wote kwamba huu muziki wa dansi ni Kongo bwana?
Kiukweli. Kiukweli.
Sasa kwa nini kwenye category ile ya muziki wa dance na nyinyi mkasema bwana, hii bwana sisi tunaisupport window na hii.
Sawa.
Kwa hiyo na nyinyi mnapata platform, mnaendelea, tunawapa ushirikiano, mnaendelea, tunaendelea kuwatambua vizuri bila hivi na hivi. Yani lazima tufanye kazi kwa pamoja, kwa uwazi na ukweli kwa kila kitu, kwa sababu serikali ya awamu ya sita inawajali kila mtu aliyemo ndani.
Sawa. Asante sana.
Kila mtu aliyemo ndani tumpe nafasi. Wanakuwa wanyonge. Kwa hiyo na sisi tunataka tuangalie namna gani tunawasapoti wasanii wetu, lakini Baraza la Sanaa la Taifa lifanye kazi na wadau. Tukutane na wasanii wa Kongo, jumuiya ya Kongo walioko hapa.
Yes. Itakuwa vizuri zaidi.
Mimi nataka nikutane nao tuzungumze.
Safi sana hiyo.
Tuzungumze kiurafiki, tuzungumze, niwasikilize changamoto zipo wanapitia, ili tuone tunafanyaje, kwa sababu mimi nataka na mimi niweke legacy hapo bwana.
Safi sana hiyo. Yes.
Lakini leo ukitaka kuna na wengine nao sanaa za shirikisho sanaa za maonesho nao wale wasema bwana wasanii wa sarakasi wako wengi sana, au mbona huyo wanafanya hivi na anasajili kitu hicho hicho BASATA, mbona sema sisi hapa tulazimishi watu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hata hawa wasanii wenyewe wapigeni tu, watakuja tu. Mwaga sera, si ndio?
Basi hiyo tu ndio nawavuta watu.
Mwaga sera, watu wanavuta watu basi. Kwa hiyo mimi niandalie ni mkutano nao, nizungumze nao.
Sawa. Basi sana.
Mimi niko available next week, niko.
Asante sana.
Muda mzuri ni upi?
Kuanzia Jumanne, maana sababu jua wasanii wengi bendi zetu zitoka Jumapili hizi, Jumatatu kuambia Jumatano huwa shida. Kwa hiyo Jumanne Wanakuwa available Jumanne, Jumatano hii inakuwa ni siku nzuri sana daktari.
Jumanne next week labda.
Jumanne next week ni tarehe ngapi?
Yeah, uangalie muda wako.
Itakuwa tarehe Jumamosi 24, 25, 26, 27
27 saa ngapi?
Wale sana sana mchana ndio wanakuwa wao wanalalaga sana wale.
mchana
Kwa
saa 8,
Masaa 8.
sababu mimi nina kikao fulani saa 4 asubuhi.
saa 8 saa.
Saa 8 saa.